Mashuleni kuna uchochezi mkubwa sana wa mambo haya ambayo unaendelea kule kufanyika, lakini hawazuii hili jambo linafanyika katika namna ya wazi kabisa. Vichocheo ni vingi sana. Unakwenda kwenye mitaa yetu kule. Siku moja nilikuwa nazungumza na diwani mmoja, nikawa najaribu kumwambia, bwana, wewe umechaguliwa na wananchi na lengo la kuchagulia ni kwamba ili kwenye kata yao, eneo lao ulete maendeleo, lakini tunachokiona sisi hapa kuna ongezeko la grocery, kuna ongezeko la madanguro, kuna ongezeko la mabaa, kuna ongezeko la maukumbi ya nini ya starehe. Katika utawala wako ya nafasi yako ya udiwani, hiki ndio tunachokiona.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV? Hiki ni kipindi cha Sauti ya Haki, nami langu jina ni Recho Nzengo, na siku ya leo tupo na Sheikh Ponda Issa Ponda, Katibu Mkuu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu nchini Tanzania, ambapo tutaenda kuongelea juu ya matukio ya ulawiti na ubakaji yanayoendelea kuripotiwa katika jamii yetu ya Tanzania kila itwapo leo. Na hapa tutajikita hasa katika shule za msingi, sekondari, yani katika taasisi za elimu. Karibu. Shehe, kama nilivyosema hapo awali, siku ya leo tunatamani tuongee nawe juu ya matukio ya ulawiti lakini pia na ubakaji ambavyo tunaona yanaripotiwa kila siku kwenye vyombo vya habari. Je, ni kwamba haya matukio yameongezeka au vyombo vya habari ndio vinaripoti sana matukio haya siku hizi kuliko hapo mwanzo?
Swali limeanza mahali pazuri na mimi nitaanzia hapo ulipozungumza. Niseme kwamba jambo hili linahitaji umakini katika namna ya kulikabili. Kwa hivyo ni lazima ile uzito wake uonekane. Kwa mfano linaposhughulikiwa sasa hivi linaonekana ni vyombo vya habari ndivyo ambavyo vinazungumzia na vinazungumza katika namna ambavyo kila chombo kwa jinsi ambavyo walivyolifahamu wao ile jambo. Lakini ukiangalia kwenye zile mamlaka zenyewe, yani huoni ile seriousness ya kulishughulikia jambo hili. Sasa nikija kwenye hiyo nukta kwamba kimeongezeka au hakijaongezeka, hiyo ni nukta muhimu sana, na hiyo hatuwezi kuifahamu kama hakuna utafiti wa kutosha. Lazima uwepo utafiti wa kutosha, na matokeo ule utafiti ndio ambao sasa ufanyiwe kazi. Ufanyiwe kazi na mamlaka zile ambazo zinazoshughulikia jambo hilo. Kwa mfano, ili tuweze kujua kwamba kuna ongezeko, ni lazima pengine tujue kwamba tunalinganisha na wakati gani. Labda miaka 5 ya nyuma hayo matukio labda yalikuwa mangapi, yamefanyika wapi na wapi, na wakati tulionao sasa baada ya miaka 5, yani hayo matukio ni yamekuwa ni mangapi. Lakini sio hivyo tu, ule utafiti lazima uwe kina kwamba wakati huo yanatokea katika miaka 5 ya nyuma, labda population ilikuwaje, kwa sababu haya yanatokea kwenye jamii. Kwa hivyo ni lazima tujue kwamba pia idadi ya watu ilikuwa ni kiasi gani. Kama ni mashule pia tujue kwamba shule zilikuwa ngapi wakati huo, na pia tujue wanafunzi walikuwa ni wangapi wakati huo. Halafu tuje na wakati huo tuone kwamba idadi ya watu ni imefikia population iko kiasi gani, na kama ni mashule yameongezeka kiasi gani, kama ni wanafunzi pia idadi hiyo iko kiasi gani. Sasa tukipata hii misingi tunaweza sasa tukalinganisha tukajua kwamba kweli kuna ongezeko na ongezeko liko la kiasi fulani. Sasa haya matokeo yakipatikana ndipo ambapo tunaweka mezani kuyajadili, na ule mjadala ni lazima uhusishe watu muhimu, uhusishe viongozi wa kijamii, uhusishe labda waliokuwa kwenye mamlaka na vyombo vingine ambavyo vya maamuzi kwa pamoja, halafu kile kitakachopatikana pale ndio kiweze kufanywa kazi. Sasa ukiangalia unakuja kukuta hilo jambo halipo. Kwa hivyo ni vigumu yani kuwa na tamko kwa sisi, kama sisi viongozi ambapo unatakiwa kutoa tamko liwe la sahihi na la kweli. Unakuwa ni vigumu sana kutamka kwamba yameongezeka au yakuongezeka, kwa sababu litakuja swali kwamba yameongezeka kiasi gani na data ikoje au kipimo chako kikoje. Kwa hiyo tunasema kwamba haya matukio yapo, mimi nakiri hilo, yalikuwa yanafanyika toka wakati huu na mpaka sasa hivi yanaendelea kufanyika.
Wewe kama katibu mkuu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, unaongeleaje hali hiyo ya matukio haya ya ukatili kama kiongozi wa dini?
Hili tatizo ni kubwa, na mimi niseme labda pengine ni kuliangalia katika ile misingi yake, kwamba msingi wake hasa nini. Hii tatizo msingi wake mkubwa kuliko kwenye mashule Ni yale malezi yenyewe ya kielimu kuanzia kule. Unajua kwenye shule zetu sisi tunafundisha, lakini falsafa tunayotumia sisi sio ya kwetu sisi, sio ya Kibantu, sio ya Kiafrika, sio ya kiasili. Falsafa tunatumia ni ya Magharibi. Yani tunafundisha mashule yetu, tunaendesha, lakini ile falsafa au mitaala yani imebeba utamaduni wa Kimagharibi. Kwa hivyo unakuja ukuta kumbe wanafunzi kule wanavyofundishwa, yani yale mazingira ya kimagharibi ya wageni ndio yanatawala yale mazingira ya ufundishaji wetu. Unakuja ukuta kwa mfano labda kabla ya kwenda kwenye hilo nizungumzie kidogo dhana ya ulawiti. Unajua kwenye hili kuna tatizo moja la watu kutokuliangalia jambo katika usahihi. Mara nyingi watu wanapozungumzia ulawiti wanaotofautisha na zinaa, lakini zinaa ndio tatizo lenyewe na ulawiti ni hatua, ni ngazi katika ngazi ya uzinifu. Yani tatizo lenyewe hasa kimsingi ni uzinifu. Sasa ulawiti ni kwamba mtu anakuwa amepiga hatua kubwa zaidi. Sasa watu hawazungumzii kama uzinifu ndio tatizo, yani watu wanazungumzia kama liwati ndio tatizo, you know? Kwa hivyo ni kwamba unashughulikia kitu ambacho msingi wake unauacha pale. Sasa nikirudi katika ule mafundishaji, ule mfumo wa kimagharibi ndio unaotumika katika mashule yetu. Kwa hivyo sio ule utamaduni wetu. Sasa unakuja kukuta kule shuleni kuna mambo mengi sana. Kwanza unakuta mabinti na wasichana ule ukaaji wao maana yake, yani hauwezi kuwafanya wasikose kuingia kwenye mambo hayo ya fuska. Lakini mavazi vile vile, na ile mavazi sio kwa wanafunzi tu. Yani sasa hivi ukiingia mwalimu, yani mavazi aliyovaa yani yanamshawishi aidha mwanafunzi amuone kwamba amtamani mwalimu au mwalimu amtamani mwalimu mwenzake. Unaona, wanafunzi kwa wanafunzi mavazi yao yanapelekea kutamaniana. Lakini sio hivyo sasa kwenye vipindi vyenyewe vya shuleni kule. Sasa kuna klabu za kufundishana mambo ya mapenzi, mambo ya starehe, yani shuleni kabisa, maana yake ni sehemu ya mafundisho ambayo yanaendelea kule. Na ukiangalia kule mambo yote yale yanachochea uzinifu. Lakini hata kwenye mfano kwenye swala la wanasema namna ya kumfundisha mtoto ili aweze kujikinga na ukimwi. Yani tatizo ukimwi ni ugonjwa na tatizo lipo pale, na inatakiwa kweli watu wafundishwe ili waache. Lakini falsafa inayobeba yale mafundisho ukiangalia haifanani kabisa maana yake. Kwa sababu binti eti anafundishwa namna ya kukabiliana na mwanaume, anafundishwa mambo ya ngono, mambo ya kitandani na kadhalika. Na mwisho kabisa anapewa mpira ili akafanye experiment, akafanye majaribio ule mpira ambao ni wa uzinifu. Hii inafundishwa mashuleni. Kwa hivyo ukiangalia kwa ujumla hali inavyoendelea kule katika mifumo yetu ya elimu, yani imewachochea watu kuingia kwenye uzinifu. Na kama nilivyosema kwamba hii swala la liwati ni daraja tu, yani ni ngazi fulani kwamba mtu ameona kwamba ni kama vile kwenye pilau, kwenye chakula wali kuna pilau, kuna biriani, kuna nini, lakini ni wali tu leo. Sasa mtu anabadilika kutoka kwenye hii uzinifu anakwenda kule. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kwenye jamii kuna uchochezi mkubwa sana wa mambo ya fuska ambao huo unapelekea nani. Lakini lingine ni kwenye mambo sasa ya utandawazi. Hizi media zetu jinsi zilivyokaa, yani vipindi vyote maana yake saa zote usanii, yani vipindi wasanii wana nyimbo zao zote zinachochea mambo hayo tu, sio kwamba zinachochea elimu, sio kwamba zinachochea labda pengine uchumi, sio zote zinamchochea mtu katika mambo hayo tu ya mambo ya ngono, mambo ya ngono, mambo ya ngono. Haya vipindi vyote kwenye television vyote maana yake vinachochea mambo hayo. Sasa hii jamii ambayo inaandamwa na mambo mazito kama hayo haiwezi kuwa salama. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa kabisa ni kwamba haya mambo yanatokana na misingi ile ambayo ni ya malezi ya kielimu na hata ya kijamii. Kwa hivyo tatizo ni kubwa sana.
Asante. Umeongelea kwamba ulawiti umezalishwa na masuala mazima ya zinaa au uasherati. Sasa mwarobaini wa haya ni nini sasa? Kwa maana hiyo ni hatua nyingine kabisa ambayo tayari ipo juu sana. Tunafanyaje sasa turudishe sasa kwenye huu upande wa kidini?
Sasa ni jambo la msingi sana.
Ili ni lazima serikali kwanza ijue nafasi ya imani. Yani lazima wajue nafasi ya dini. Dini ni itikadi kubwa, si ndio? Kwa sababu dini ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ametuumba sisi na maisha yetu kayatengeneza Mwenyezi Mungu. Na yeye Mwenyezi Mungu ametoa maelekezo ya namna tutakavyoishi. Na Mungu hawezi kukosea. Na yeye ndio mjuzi. Kwa hivyo tukifuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu tutanani. Kwa mfano sisi katika dini, yani sisi tumeambiwa kwamba sio usizini. Sisi wanasema kwamba usikurubie zina. Yani usikurubie zina. Yani usifanye yale mambo ambayo yanakuchochea kuingia, yani yanazuia yale mambo yanachochea kuingia kwenye zina. Lazima ufanye hivyo. Kwa hivyo ukizuia tatizo litaondoka. Naomba mfano mmoja. Hata ukiangalia sasa hivi hayo mambo ya fuska yanaongezeka ukilinganisha na nyuma kidogo. Kwa sababu nyuma kidogo hata vyombo mamlaka zilisimamia. Mimi nimeshuhudia kwa jicho langu wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere, serikali ya awamu ya kwanza. Hili jambo lilipewa kipaumbele sana la maadili. Nimeshuhudia yani askari wanapita barabarani mgambo kwenda kukagua mavazi. Kwa jicho langu nimeshuhudia. Yani watu ambao wanaonekana wamevaa mavazi ya kihuni walikuwa wanakamatwa wanawekwa kwenye ofisi za TANU na baadaye wanakwenda kushughulikiwa. Hili ni tukio ambalo mimi kwa jicho langu nimeona. Kama serikali ina fikra kubwa kiasi hiki, tatizo lazima liondoke. Kwa hivyo ni lazima hili tatizo kwamba pia liiguse serikali na serikali ijue kama kuna mporomoko wa maadili na nani. Lakini hatua kubwa zaidi kwa sasa, njia ambayo mimi ningependekeza ni kwamba ni muhimu viongozi au mamlaka zikakaa na viongozi wa dini, tukaiweka ile jambo kwenye meza, halafu tukatafuta njia kwa pamoja, na kile kitakachoamuliwa pale ndicho ambacho sasa kisimamiwe na mamlaka za serikali. Kwa hivyo hili likifanyika hivyo tutapata mwarobaini wa kitu, lakini vinginevyo hawa wanafanya kivyao, hawa wanafanya kivyao, hili jambo nyinyi mnazuia hapa hapa naruhusu, ni kazi kubwa sana.
Asante sana Shehe, juu ya nafasi ya serikali kama ulivyoiongelea hapo, lakini mpaka sasa hivi kuna asasi nyingi za kiraia ambazo zipo na zinafanya uchechemuzi juu ya masuala haya ya ukatili. Unadhani tu kuongea peke yao itasaidia kuondokana na matukio hayo?
Swali zuri sana, na kama umenisikia vizuri nimelijibu hili swali. Haiwezekani. Haiwezekani. Ni lazima yani serikali iwe serious, iangalie haya mambo. Kwa sababu swala la maadili, yani tuelewe kwamba maadili ndio kitu cha msingi. Kama viongozi hawana maadili, si ndio, ambao ndo hawa wanaotoka chini watakuja kuwa viongozi. Kama hawana maadili, yani uchumi utaharibika, si ndio? Ulinzi hautakuwepo mzuri, si ndio? Kila kitu kitaharibika kwa sababu maadili yakiharibika, yani kila kitu kinaharibika. Rushwa itakuwa kubwa na kila kitu. Sasa cha msingi tulikuwa tunasema kwamba ni lazima ifike mahala kwamba serikali iweze kuona kwamba hili ni tatizo na ithibitike kwamba serikali inaliona tatizo. Unaona, lakini serikali haioni kama tatizo kabisa kwa sababu kama vile ninavyoeleza, mashuleni kuna uchochezi mkubwa sana wa mambo haya ambayo yanaendelea kule kufanyika, lakini hawazuii hili jambo, linafanyika katika namna ya wazi kabisa. Vichocheo ni vingi sana. Unakwenda kwenye mitaa yetu kule. Siku moja nilikuwa nazungumza na diwani mmoja, nikawa najaribu kumwambia, bwana, wewe umechaguliwa na wananchi, na lengo la kuchagulia ni kwamba ili kwenye kata yao, eneo lao ulete maendeleo, lakini tunachokiona sisi hapa kuna ongezeko la grocery, kuna ongezeko la madanguro, kuna ongezeko la mabaa, kuna ongezeko la maukumbi ya nini ya starehe. Katika utawala wako ya nafasi yako ya udiwani, hiki ndio tunachokiona. Sasa unadhani kwamba wananchi walikupa kura wewe ili walete maendeleo? Maendeleo yenyewe ndio haya. Sisi tutaraji kwamba katika utawala wako hapa mtaani kuwe na maktaba, si ndio? Yaani unaweza kusema bana, katika kipindi chako cha uongozi kuna maktaba 4 zimeongezeka, kwa hivyo watoto wanasoma, wanaingia pale, kuna vitabu ndani wanakwenda kusoma. Lakini pengine kuna kituo cha afya kimeongezeka pale, kwa maana kwamba hapa kina mama wajawazito na watu wengine wana iko pale, au kuna jambo lolote lingine la kiuchumi. Lakini tunaona kitu kama sasa. Nilikuwa nadhani kwa mfano kwamba watu wangeweza kupimwa kwa namna kama hiyo, wa viongozi wakifika kwenye stage kama hiyo kwamba mtu anaweza kaangalia kwenye kata yake, serikali ya kata inaangalia maadili ya watu wa pale, tunaweza kupata mabadiliko makubwa sana. Kwa hivyo serikali ikijikita kwenye swala hili la maadili, si ndio? Wakaona ni jambo muhimu sana, tunaweza tukafanya mabadiliko. Otherwise sisi kwenye mimbari zetu sijui na maaskofu kule na nini watasema, lakini itakuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu binadamu anahitaji usimamizi. Kama hakuna usimamizi hawezi kutekeleza jambo kwa namna yoyote.
Turudi huku kwenye nyumba za kuabudia. Mtazamo wako ni upi hasa juu ya matukio haya ya ulawiti na ubakaji yanayotokea huko? Mfano, kwa sasa hivi tu utasikia labda mwalimu wa madrasa kwa upande wa Kiislamu amemlawiti mtoto au amembaka. Wewe unaongeleaje matukio haya ambayo sasa yanatokea kabisa kwenye nyumba hizi za ibada?
Okay. Yaani iko hivi, zile kanuni za kuzuia, si ndio? Ambazo nimejaribu kuzionyesha hata ni tatizo lipo katika mashule yetu, kama mchanganyiko wa watu na nini, zile kanuni kama hazikuzingatiwa, yani kama hazikuzingatiwa mahala popote pale tatizo litatokea. Zikiwa hazikuzingatiwa barabarani tatizo litatokea, kama hazikuzingatiwa ofisini tatizo litatokea, kama halikuzingatiwa msikitini tatizo litatokea, kama halikuzingatiwa kanisani tatizo litatokea. Kwa hivyo kwenye zile madrasa ambazo unaziona yanatokea hayo ni kwamba zile kanuni hazikuzingatiwa. Yaani zile kanuni ambazo zinapelekea kwenye hayo mambo ya uasherati, uhuni na nini, hizo kanuni zinakuwa kama zikuzingatiwa, haiwezi kujalisha kwamba hapa ni kwenye madrasa au hapa labda ni kwenye kanisani, yani itatokea. Kwa hivyo hilo tatizo lipo, tunaweza kusema hata kwenye madrasa, kwa sababu zile kanuni za zinazotakiwa za namna ya kuishi pale, namna ya kufundisha, ile mipaka, hilo tatizo lipo, na kama lipo lazima itatokea. Na niseme kwamba kweli kuna madrasa ambazo hazizingatii yale mafundisho yanayotakiwa ya Uislamu. Kwa hivyo hayo yanatokea kwa sababu ya msingi kama huo. Kwa hivyo sisi ushauri wetu ni huo, kwamba tunatakiwa tuhakikishe kwamba zile madrasa zinakaguliwa na vile vile zinazingatia zile kanuni na taratibu za ufundishaji na ukaaji ule ambao utapelekea hilo tatizo lisiweze kutokea.
Kwa pamoja sasa, kama viongozi wa dini, unadhani ni hatua ipi zaidi inatakiwa kufanyika au mfanye kitu gani juu ya hili? Tunajua mnahamasisha sana, lakini ulivyosema msingi wa hili umetokana na uasherati. Kipi kifanyike kwa nguvu ya ziada sasa?
Mimi nilikuwa nadhani kwa sababu mimi nimeshasikia, nimesikia nguvu ni kubwa sana katika tatizo. Unajua hapa tunachokizungumza kikubwa zaidi tunachokizungumza, hii ni jambo, ni component, ni kipengele ndani ya kitu ambacho tunaweza kusema kuporomoka kwa maadili. Sasa kuporomoka kwa maadili kumegusa kila mahala, kwenye mamlaka za serikali, wanasiasa, watu wa kawaida na viongozi wa dini, kote kumeporomoka kwa maadili. Tatizo kubwa sana, na ni lazima tukae, yani viongozi wa dini, lakini kubwa zaidi ni kile kikao nilichokuzungumza, yani baina ya viongozi wa dini au ndio mimi waita viongozi wa kijamii na viongozi wa serikali kwa pamoja, ili kutafakari jambo, sababu nguvu ni kubwa. Kwa mfano sasa hivi kuna swala la kamari, maana tunazungumzia kuporomoka kwa maadili ambalo ni tatizo kubwa katika kila hali, yani tatizo ambalo linachochea wizi, ujambazi, linachochea yani uzembe, kila kitu. Hili tatizo limeletwa au linakuja kwa kasi kubwa sana. Yani sasa hivi mtu ameletewa kwenye simu, maana yake unaweza kukaa nyumbani kwako kwa unacheza kamari, si ndio? Kila kona kamari inachezwa. Ni tatizo kubwa sana. Lakini ndio tunasema sasa hivi kuna program za hayo mataifa makubwa. Nilipozungumza pale kwenye mashule kwamba falsafa inayotumika kule mashuleni ni ya mataifa magharibi. Hao tunaosema wa magharibi wenyewe hawana tatizo na hayo mambo. Hawana tatizo na uzinifu wala hawana tatizo na liwati. Kwao ni mambo muhimu sana. Sasa hivi wanayabeba, wanayaleta sasa rasmi, maana yake kupitia program mbalimbali, uchumi na kadhalika na kadhalika, wanakuja sasa. Sasa hii namna ya kukabiliana na hii nguvu ya uporomoko wa maadili ambayo yanasimamiwa, hii ni lazima iwe ni nguvu ya pamoja baina ya viongozi wa jamii pamoja na viongozi wa serikali. Kwa hivyo kupatikana mjadala wa pamoja baina ya viongozi wa dini na viongozi wa serikali, mjadala, kikao, unasikia, tukakaa pale tukatafakari na wataalamu mbalimbali, tukapata njia ya pamoja. Ni jambo la msingi. Kwa bahati mbaya sana nasikitika kwamba viongozi wa serikali mtazamo wao huwa ni kwamba hawazingatii kwamba viongozi wa kijamii, viongozi wa dini, labda mashehe, maaskofu, nani, kwamba ni watu muhimu sana katika ustawi wa taifa. Yani hiyo fikra inaonekana kwenye watawala wetu hawa kwamba hilo jambo sio kubwa sana. Wenyewe wanafikiria kwamba viongozi wa dini ni muhimu Kwenye pale ambapo wanapotaka wawasaidie kuingia kwenye utawala, lakini sio kwenye ustawi wa jamii. Ya, kwa hivyo nilikuwa napenda hilo ni tulione kwamba tunaweza tukali nani katika situation kama hii.
Tunaona matukio mengine yanatokea majumbani katika familia, mara utasikia baba kambaka mtoto wake wakimzaa au baba amembaka mtoto wa kufikia. Nani alaumiwe?
Kwa kweli mamlaka, uongozi wa taifa ndio unatakiwa ulaumiwe, kwa sababu miongoni mwa dhamana ambazo wanazopewa viongozi wa serikali ni kuiangalia jamii katika ujumla wake, katika yale mambo ambayo ya msingi, ustawi wa jamii, hali zao za kiafya, uchumi, maadili na kadhalika. Kwa hiyo inapotokea maporomoko ya maadili katika nchi ambayo ina uongozi, uongozi ndio unalaumiwa. Yani kwa sababu uwezekano wa hilo jambo kuzuilika upo. Ni mambo yanaweza kuzuilika. Sasa kama uwezekano upo alafu imeshindikana, jamii, mamlaka ndio inalaumiwa. Yeah.
Okay, sawa. Vitendo ambavyo vinatokea huko mashuleni vinatengeneza jamii ya aina gani, jamii ijayo?
Oh, mbaya sana. Mbaya sana. Yaani tunatengeneza watu ambao ni sio tunatengeneza yule mtu ambaye itakuwa ni body yake anaonekana ni mtu. Sisi na wanyama tofauti yetu, kuna tofauti kubwa sana. Kuna kitu kinaitwa utu. Ndio unanitofautisha mimi na nyani, mimi na nguruwe, mimi na punda. Otherwise tuko sawa sawa tu. Yaani ukinipeleka mimi kwenye maabara, mimi na nyani, yaani utakuta kila kitu tuko sawa sawa. Lakini tofauti ya mimi na nyani ni kwamba mimi nina utu. Sasa haya mambo haya yanatoa utu, yanaondoa utu. Kwa hivyo huyu anabakia ni kama vile mnyama mwingine wote. Kwa hivyo tunatengeneza binadamu ambaye atakuja kuwa ni mnyama. Na huyu ni mtu ambaye atafanya uharibifu mkubwa sana katika kila hali. Unaona? Kwa sababu hao wataingia kwenye uongozi, ndio wakiingia watakuwa ni watu wa wachafuzi, wahuni. Hivi ninavyokueleza, kwa sababu hili jambo, haya mambo hayazuiliwi, hayashughulikiwi ipasavyo. Yawezekana kabisa kwamba inawezekana kabisa kwenye viongozi waliopo ikawa wenyewe hawaoni tatizo kwenye swala la ushoga na nini, wakaonekana jambo la kawaida, sababu ndiko walikopita wenzetu. Sasa hivi huko tunakokwenda mataifa wenzetu, anasimama kiongozi waziri anasema mimi shoga. Anasema mimi shoga na huyu hapa mume wangu, si ndio? Usizani kwamba hilo jambo ukalidharau kwamba katika watu walio kwenye mamlaka, yani kuna watu hawaoni tatizo katika hilo. Umeona? Kwa hivyo tutakuja huko mbele kupata watu namna hiyo katika mamlaka za nchi, na hapo tatizo litakuja kuwa ni kubwa zaidi. Kwa hivyo ni lazima tukae tufikirie namna ya kutatua hilo tatizo. Tuliona kwamba tatizo kubwa lipo na taifa lishughulikie hilo jambo.
Wewe kama katibu mkuu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu unakemea kwa kiwango gani matukio haya?
Yeah. Sisi tunafanya katika namna kama tatu hivi. Kwanza kwenye upande wa dini moja kwa moja, tuna kwenye madrasa tunafundisha, tunajaribu kwa kupitia walimu wao madrasa, tunakuwa tunafanyia semina na tunawaeleza juu ya tatizo lilokuwepo, lakini tunasimama katika majukwaa yetu yale ya mimbari ya msikitini, tunazungumza haya masala, kuwaeleza waumini juu ya tatizo. Na tunapofanya hayo tunajaribu kuwa na data za kutosha. Wakati mwingine kubwa zaidi ambalo katika mambo ambayo tunawaeleza ni kuwa waangalifu sana katika mambo ya utandawazi, kwa sababu huko ndo sisi tunatumia huko, lakini huko ndo inabeba. Kwa hivyo tunawaeleza matumizi mazuri ya vipindi vya television, waangalie, wawe selective, sio kwamba kila kipindi unaangalia, na wajue kama kwamba kwenye huko kwenye vyombo vya habari hawa jamaa, maana haya mambo hayafanywi na watu wajinga. Haya mambo yanasimamiwa na watu wanaosimamia ni maprofesa, ni watu wamesoma na kadhalika. Kwa hivyo wawe waangalifu kwenye maeneo kama hayo. Kwa hivyo kwenye mimbari tunasema, lakini pia kwenye madrasa vile vile, lakini pia kwenye shule, vipindi vile vya dini mashuleni tunakemea, tunazungumza haya. Kwa hivyo tunajitahidi kufanya kwa kiasi hicho, lakini bado tunasema kwamba tatizo kubwa, kwa sababu hawa tunaozungumza nao hawa wakitoka barabarani wanakutana nayo hayo mambo. Kwa mfano unazungumzia swala la kamari, unakwenda ukienda sokoni sasa hivi hawa hii ushoga unatangazwa kwa namna mbalimbali. Sasa hivi wana brand zao, wana vitu ambavyo wanatangazia, wametengeneza mpaka mabendera manini manini, wana vitu chungu nzima hivyo wanaviweka kila mahala, kwenye nguo, wanaweka kwenye viatu, wanaweka kwenye nini. Sasa tunajaribu kuonyesha kwamba hiki ni kitu kinaashiria kitu hiki, kinaashiria kitu hiki kama, lakini bado wakienda kumtaani wanaweza, lakini nguvu yetu sio kubwa kiasi hicho. Yani kwa maana kwamba Kama mamlaka ambayo inaweza kutoa sauti ikasema haikusema, athari ya hii tunachokifanya ni kubwa zaidi. Yeah.
Upi? Kwa upande wa haya matukio yote ya ukatili, ubakaji na ulawiti.
Niseme kwa ujumla, kwa mfano hapa nimejaribu kulaumu wale ambao ni wasimamizi ambao tutakiwa tusimamie na tumeshindwa, kwa maana kwamba viongozi ikiwemo viongozi wa dini na mamlaka, lakini katika malezi wito wangu mimi pia katika jamii, katika familia kwamba zijitahidi sana kuwa na utaratibu mzuri wa malezi kwa watoto. Unakuta familia zetu wakati mwingine watoto wanalala mchanganyiko ambao umri wao umekuwa mkubwa, unakuta wanachanganywa kwa chumba kimoja watoto hata wakati wa kike na wa kiume. Lakini pia mzazi anapaswa kujua marafiki wa mtoto wake, kwa sababu marafiki wana ushawishi mkubwa sana. Kujua mchezo anaocheza mtoto wako, anacheza wapi na rafiki wake, waweze kuweka utaratibu wa maisha ya mtoto wake wa kila siku, kwamba huyu mtoto wangu asubuhi atakuwa yuko mahala hapa, shuleni amerudi, akirudi shuleni atafanya hiki, atafanya hiki. Yaani awe karibu, anaona ule mwenendo wa mwanae jinsi ambavyo anavyokwenda, kumkagua, kumuuliza maswali, kuzungumza naye. Kwa watu wa mtaani hili ni jambo la msingi sana walione. Lakini pia tujaribu kuelezana, kukumbushana. Yani pale mtaani kuna mtu analeta programu ambazo ni za ovyo. Maana huko mtaani unaweza kukuta mtu analeta anafanya shughuli za harusi, lakini ile sherehe anayofanya pale, yani athari yake ikimalizika sherehe, yani watoto wanakuwa wamechukua athari mbaya, wameharibika. Maana kuna watu wanafanya ovyo, wanacheza uchi, wanafanya nini. Kwa hivyo watu waambizane, yale majirani, kama jirani yako anataka kufanya sherehe mbaya za kiasi hicho, basi mwiteni, mweke kitako, kumwambia bwana, hii kitu usifanye, haifai na kadhalika. Kwa hivyo nafikiri kila mmoja akiwa mwangalifu inaweza kupunguza kiasi hiki, lakini wakati huo na wito wetu kwa mamlaka zione umuhimu mkubwa wa kushughulikia swala hili la mporomoko wa maadili, kwa sababu ni kubwa sana, na kama tunavyoona kwamba limefika mahala kwa wenzetu limeathiri mpaka viongozi, basi tusione kwamba sisi tunaishi nje ya ulimwengu huo. Inawezekana kabisa ikaja ikatokea tatizo kubwa sana katika level ya uongozi hapa nchini kwetu.
Kiuchechemuzi labda tumeona kuna watuhumiwa ambao wamekuwa wakishtakiwa juu ya kesi hizi za ulawiti na ubakaji kwa watoto, lakini tunaona wakati mwingine watuhumiwa hawa wanaachiwa huru au wakati mwingine kesi hizi zinamalizika majumbani. Una neno gani juu ya hilo, tukizingatia tu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akiimba wimbo wa masuala ya haki jinai hapa karibuni toka ameingia madarakani?
Yani hili ni kosa kubwa sana. Kubwa zaidi ni kwamba ni ushahidi, lakini kama unapatikana ushahidi, huyu ni mtu ambaye hatakiwi kukaa mtaani. Yani ukimwaga mtaani unakubali mwenyewe kwamba yani madhara yaendelee kutokea. Huyu ni mtu anatakiwa adhibitiwe, ni mtu anatakiwa akakae jela. Ni kosa kubwa sana. Ndio maana nazungumzia tu ushahidi. Yani kama inathibiti kwamba ni ushahidi, hakuna swala la suluhu mtaani. Hii ni mtu lazima ahukumiwe, huyu mtu lazima ahukumiwe. Hawezi kukaa kwenye jamii mtu ana maelefu ataleta madhara makubwa sana. Huyu mtu anatakiwa, hii mradi imethibiti kwamba kweli kafanya, huyu mtu anatakiwa ahukumiwe, awe yeyote yule, awe ni askofu, awe ni shekhe, awe ni diwani, awe ni nani, ikithibiti kwamba ili kosa amelifanya, huyo ni mtu hatakiwi kukaa mtaani kabisa kwenye community. Takiwa lazima nani afikishwe kwenye mahali panapostahili.
Asante sana. Asante sana na mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo sina la ziada. Hiki ni kipindi cha Sauti ya Haki, na siku ya leo tumeongelea hali ya matukio ya ukatili na ubakaji yanayoendelea kujitokeza katika taasisi za elimu nchini Tanzania, na tulikuwa na mgeni wetu Sheikh Ponda Issa Ponda, Katibu Mkuu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu nchini Tanzania. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera yupo Jones Mwanza. Siku zote tunakwambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa na utawala bora. Kwa heri.